Hatujaikaa na yeye hadi siku yenye alienda kupewa mtoto, yani siku yenye alikuwa anaenda kujifungua mtoto, mi sikujua, sikuambiwa. Na pia mambo mingi sikuhusishwa, so sijui ni kwa nini, maybe ni life, but huwa inaniuma. Mambo hizo two things huwa zinaniuma cause sio kawaida. Maybe ni pesa na maybe nini, but sijui niseme nini, but inakuanga hard. Imagine mpaka saizi sijaiweza kukaa na huyo, sijai manage kukaa na dad ama mtoto, so inakuanga pain. Sikuna kitu naweza sema ati nini, but inakuanga pain na inaumanga sana. Cause imagine umekaa hivi ulikuwa na dad ama uko na dad but haujai manage, haujai nini, but hiyo ni chenye huwa na miss sana. Pia by the way mimi siku manage kusoma mpaka kuanzia form 1 mpaka form 4 cause ya challenges. Then nilitaka mandugu zangu waendelee na masomo cause pia pesa hakukua. So ndugu yangu amesoma, nimemshikilia kutoka akiwa form 1 huyu mdogo hadi aka join form 1 hadi akamaliza. Saizi ako kazi, ako na course yake. Mimi wakati nilimaliza 8 nilipata accident, nikaumia mguu then na kichwa. Nilienda hosi, niliwekwa chuma, but kitu huniuma ni kujua mguu huwa inaniuma, nahitaji dawa, nahitaji mambo mingi cause imagine mguu ikiniuma huwa naenda kudungwa shindano na shindano ni 1K. Kichwa ikinisumbua huwa nameza dawa cause mara moja moja haiwezi nisaidia, hata 10 haziwezi. Ni uchungu cause imagine mguu inakuuma, kichwa na mambo hizo za nini. Accident nilipata pale Njoro Posta, hiyo tu mambo tu hivi hivi. So life imekuwa na challenge, ni mambo tu mingi nimepitia, but watu hudhani mimi msee nini, but sasa tunajua ni ile huwezi onyesha kila mtu, hata hakuna most people hawajui kama nyingi mguu nakuwa nimevunjika mguu ama niko na chuma. Na challenge ni hivyo, sijionyeshanangi, ni ile tu unafanya nini yako, unafanya TikTok zako, unafanya challenge zako pale WhatsApp, pale YouTube. Na guys, please endeni pale YouTube msearch at MTUKUTU wa Njoro, at MTUKUTU KE, subscribe, like, comment na pia share kwa wenzako, cause hapo ndipo support yangu inaweza kupatikana na God atabless. So guys, wacha mimi ndio naomba tu hivyo, cause life si ati ni rahisi, kuna mambo mingi, cause sometimes tuna fail, sometimes tuna nini, sometimes unapata, but mi kitu nasemanga do si mtu kujitakia kukosa. So usidharau mtu juu hana do, usidharau mtu.